Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake akawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, Inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, Msimwambie mtu yoyote habari ya maono haya, hata Mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Nyote tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo. Wapendwa, tutafakari kidogo neno la Mungu siku ya leo ambapo tunaadhimisha sikukuu hii kubwa kabisa ya kung'ara kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linatueleza kwamba Mwenyezi Mungu ni mtukufu, Mwenyezi Mungu ni mwenye enzi. Aidha, Mwenyezi Mungu anapenda siku zote utukufu wake udhihirike kwetu, ujulikane kwetu, japo hatua kwa hatua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajifunua kwa wanadamu, wamjue, wampende, wamtumikie na hatimaye wafike mbinguni. Leo katika masomo haya mawili kwa namna ya pekee, somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Danieli na somo la Injili kutoka Injili ya Mathayo, tunaona Mungu anavyojifunua katika utukufu wake, anavyojidhihirisha katika utukufu wake, ili mwanadamu dhaifu aweze kupata nguvu katika kushiriki na kuingia katika utukufu wa Mungu muumba wake. Na Nabii Danieli anatuthibitishia kwamba ufalme wa Mungu huyo mtukufu hautakoma, ni wa milele, hauna mwanzo na hauna mwisho. Yule ambaye anayeupokea utukufu wa Mungu na kuingia katika huo, basi anaingizwa katika umilele huo.
Hata hivyo, ili kuufikia huo utukufu, ipo njia ya kupitia, zipo namna za kufanya. Hilo linaelezwa kwa namna ya pekee katika somo la Injili, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo akitambua kwamba anaelekea kwenye fumbo la msalaba, mateso, kifo na hatimaye ufufuko, fumbo ambalo lingekuwa gumu kueleweka na wanadamu, hata na wale aliowateua wawe naye jirani, kwa maana ya mitume, anafanya tendo hili la kuwachukua baadhi ya mitume hawa watatu. Amewachukua Petro, Yakobo na Yohane na kupanda nao mlimani. Na jambo la kushangaza kwa maana iliyo nzuri ni hao hao atakaowachukua baadaye na kwenda nao bustani ya Getsemani. Anawapandisha kwanza kwenye mlima wa utukufu kabla ya kupanda nao katika mlima wa Kalvari, waende wakauone utukufu na enzi ya Mungu katika mlima ule wa yeye kung'ara sura. Lakini baadaye ni lazima washuke wakatembee pamoja na wenzao na wakaweze kupanda mlima Kalvari kule kwenye mateso ya msalaba. Na ni dhahiri matukio kama tunavyoweza kufuatilia yaliyojidhihirisha wakati wa Yesu kuanzia kule bustanini Getsemani, baadaye kukamatwa na baadaye kwenda kusulubiwa msalabani, yaliwatikisa vibaya sana wale wanafunzi, wakiwemo kwa bahati mbaya hata hawa ambao walikuwa wamepanda mlimani pamoja na Yesu na kuona utukufu. Tunaambiwa wanafunzi wake wote walikimbia, aliyestahimili akabaki mpaka mwisho na hata akakabidhiwa kwa Mama Bikira Maria, na Mama Bikira Maria akakabidhiwa kwake ni Yohane. Lakini huyu Petro mzee huyu inaonekana katika mazingira fulani alilazimika kukimbia. Yakobo hali kadhalika alilazimika kukimbia. Jinsi ilivyo ngumu kuwianisha msalaba na utukufu, si kazi rahisi kuweka pamoja hizi hali mbili, msalaba, utukufu. Maelekeo yetu sisi wanadamu ni utukufu zaidi kuliko msalaba. Msalaba japo ni chombo chetu cha wokovu na cha lazima, hatuna mwelekeo sana wa kuweka mbele yetu msalaba, bali tunapenda kuweka utukufu. Lakini mpango wa Yesu ndio ulikuwa huo, kwamba hawa ambao wangekuwa dhaifu, wangepata mahangaiko kwa kuyaangalia mafumbo ya wokovu katika msalaba, basi walau waimarishwe kwa kuangazwa na utukufu. Na somo la pili linathibitisha, Petro mwenyewe anakiri kwamba sisi tunachowahubiria ninyi si habari hadithi za kutungwa, si kwamba mmoja kati yetu au kwa pamoja tulikaa tukatunga hadithi kwa ufasaha tuje tuwasimulie. Hapana, tunahubiri kwenu ushuhuda wa mambo ambayo sisi wenyewe tulidhihirishiwa. Na mnakumbuka kule mlima Tabori ni nini kilichotokea, kwamba sisi ndiyo tuliosikia sauti ya Mungu Baba kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Na tunawaambia sisi tunamsikia yeye, na tunawaomba na ninyi wenzetu msikie yeye. Ulimwengu utakombolewa, ulimwengu utaokolewa kwa kumsikia Kristo Mwokozi. Kwa hivi lile fumbo ambalo lilifanyika Kalvarini pale msalabani linahimiliwa na mwangaza utokanao na kung'ara kwa Yesu, kwamba sasa tafsiri inafahamika, na hata Yesu mwenyewe ameagiza akijua kwamba wanafunzi wake wasingeelewa mara moja, anasema haya mliyoyaona msimwambie mtu mpaka mwana wa mtu Mpaka Bwana, yani Yesu Kristo mwenyewe atakapokuwa amepitia njia ya mateso, amekufa na amefufuka. Hapo mambo haya yakisimuliwa yanaweza yakaeleweka walau kwa kiasi, na ndio maana sisi sote ni matunda ya masimulizi wa kile kilichotokea kabla na baada ya mateso ya msalaba. Sisi sote tunaelewa japo kidogo nini kilitokea, kwa sababu tunaelezwa juu ya Yesu aliyefanyika mwanadamu, Mungu yule aliyefanyika mwanadamu katika tumbo la uzazi wa Mama Bikira Maria, akafa msalabani na hatimaye akafufuka. Kwa hiyo tunamwadhimisha Kristo mshindi, lakini aliyepitia njia ya msalaba, njia ya mateso. Kwa hivi basi, sisi sote tunaalikwa kutembea katika imani hiyo. Tuamini kwamba Mungu katika enzi yake ni mtukufu. Mungu yu pamoja nasi. Mungu anatujali, anatuimarisha. Hata kama nyakati fulani mahangaiko yanakuwa ni makubwa mno, kagiza kanaelekea kutufunika zaidi, lakini tusikate tamaa. Baba Mtakatifu Francisco hivi karibuni akizungumza na vijana kule Lisbona, Ureno, katika maadhimisho ya kongamano la vijana wa ulimwengu, amewaambia maneno haya ambayo anatuambia bila shaka sisi sote ambao tuko chini ya ulinzi na usimamizi wake. Anawaambia vijana, muwe na udumifu katika uchaguzi wenu, yale mnayoyachagua mdumu katika hayo. Leo tunamshukuru Mungu kwa wenzetu ambao wamedumu, wengine miaka 40, wengine miaka 20, wengine miaka 25, wengine miaka 37 katika aina ya utume waliouchagua. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anasema muwe na udumifu, mdumu, msio watu wa leo mnachagua hiki, kesho mnabadilisha msimamo. Lakini akawaambia pia, jitahidini, fanyeni bidii kuepukana na woga. Woga ni adui mbaya ambaye anaweza kufanya usiyashughulikie maisha yako mwenyewe katika njia ya wokovu na wala usiwe msaada kwa wengine kuelekea uzima wa milele. Lakini amewaambia pia jambo ambalo anatuambia na sisi, mkianguka inukeni, mkianguka inukeni. Isitokee kwamba umeanguka alafu unabaki unagaragara kwenye tope. Inuka, anza safari upya. La mwisho na zito kabisa, anasema pale ambapo unasafiri katika ulimwengu huu na unajua kwamba jirani yako yupo anayechechemea, hatembei haraka kama wewe, mshike mkono, mshike mkono. Usiwe na dini za ubinafsi, usiseme mradi mimi nakwenda hakuna shida. Hakikisha kwamba unatembea pamoja na yule anayechechemea. Naomba ujumbe huo wa Baba Mtakatifu wetu pia, hayo aliyowafundisha vijana awe ametufundisha sisi sote pia.
Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Tosamaganga, yaani Tosamaganga Institute of Health and Allied Science, chenye usajili wa NACTVET REG mkwaju HAS mkwaju 020 na kimepewa kibali na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa usajili wa namba 0107, anakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kwa kozi zifuatazo: Clinical Medicine miaka 3, yaani utabibu. Mwombaji awe na ufaulu angalau alama D kwa masomo ya fizikia, biolojia na kemia na alama D kwa somo lolote lisilo la dini. Nursing and Midwife miaka 3, yani uuguzi na ukunga. Mwombaji awe na ufaulu angalau alama D kwa masomo ya fizikia, biolojia na kemia na alama D kwa somo lolote sio la dini. Upgrading Nursing and Midwife. Chuo kinatoa elimu bora kwa kuzingatia misingi ya afya, hospitali karibu kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Ada zetu ni nafuu sana na ulipo kwa awamu 1, 2 mpaka 4. Huduma za hosteli ni bure. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Tosamaganga au tembelea website yetu ya www.ts.ac.tz au kwa msaada zaidi piga simu namba 0769432532 Au 0755013188. Chuo kinapatikana Iringa ndani ya hospitali teule ya Tosamaganga, kilomita chache kutoka Iringa mjini. Wote mnakaribishwa.